Tuangalie maandiko ya Bwana au neno la Bwana kuhusiana na macho kiasi tu, ni ya macho ya asili na macho ya rohoni. Kuna macho ya asili na macho ya rohoni. Matukio mbalimbali katika neno la Bwana yamedhihirisha kuhusiana na macho ya rohoni na macho ya mwilini. Macho ya mwilini au macho ya asili. Macho ya asili ni hayo ambayo unaona nayo unapotembea, ni macho ya asili tu. Na haya macho ya asili yana tabia zake na macho ya rohoni yana tabia zake. Na haya macho aina mbili, ya asili na ya rohoni, hayawezi kushare mambo kwa pamoja, lakini ya asili yanaweza kufuata ya rohoni, kwa sababu tunajua maisha ni ya kiroho na mambo hutendeka kwanza katika roho alafu yatendeke katika mwili. Kwa hiyo inawezekana kwamba macho ya rohoni yakakiona kitu alafu baadaye ya asili ndio yakaona. Tunakumbuka tofauti tofauti. Kuna katika kitabu cha 2 Kings chapter 6 verse 15 tunaona pale macho ya asili na macho ya rohoni. Katika kitabu cha 2 Kings chapter 6 verse 15 tuone tofauti ya macho haya mawili at the same time. Wafalme wa Pili mlango wa sita, tuone matukio yanayodhihirisha macho haya aina mbili. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 10 kuanzia mstari wa 15 inasema, 15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Huyu ni mtumishi wa Elisha, ametoka nje akaona. Lipotoka nje akaona wamezingirwa na jeshi, akaona vizuri, macho ya asili ameona. Akaingia ndani mara moja, akampasha habari mtumishi wa Mungu, akamwambia, ole wetu, tutafanyaje? Tumezingirwa hivi. Verse 16 inasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Huyu ni Elisha anamjibu mtumishi wake. Huyu mtumishi wake alikuwa hajaona jeshi lingine la pili, aliona lile jeshi lililozunguka tu. Alafu Elisha anamwambia kitu kingine kidogo cha kigeni, ati walio upande wetu ni wengi kuliko wale, na hajaona timu nyingine, hajaiona timu nyingine, yeye ameona kwa macho ya asili. Kwa hiyo akamjibu hivyo, akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Hao walio pamoja nasi wako wapi? Ni wengi kuliko hao walio pamoja nao. Elisha akaelewa, akaomba. Verse 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haya ni macho mara mbili. Kuna macho yale ambayo huyu bwana alipotoka nje, verse 15, asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, hakuwa kipofu, si ndio jamani? Huyu bwana hakuwa kipofu, anaona vizuri.
Ametoka nje na macho yake yakiwa wazi. Biblia inasema kumbe pana jeshi la watu. Ina maana aliliona kwa macho ya asili, anaona jeshi la watu, anaona na farasi na magari wamezingira mji ule. Akiwa nje anafungua, anaona vizuri ya kwamba mlima wote umezingirwa kwa macho kabisa, anaona. Alafu anarudisha ripoti ya kwamba kule nje mambo ni mabaya, nimeona jeshi limezunguka. Kumbe haya ni macho ya asili. Kuna macho mengine ya rohoni ambayo mtumishi Elisha ako nayo, yanaona, lakini huyu mtumishi wake haoni. Ilibidi Elisha aombe Mungu. Huyu bwana anatetemeka na kuogopa kwa sababu ana macho aina moja, anaona tu adui, ana macho ya asili peke yake. Lakini najua shida yake, nitamwomba Mungu amfumbue macho ya rohoni apate kuona. Kumbe Wakristo tunastahili kuwa na macho haya ya aina mbili. Tuone tuwe na macho ya asili na pia ya rohoni. Hii ilimsaidia kwa sababu alianza kuingia sasa uoga. Tabia moja ya macho ya asili, kwanza, hayajui Mungu, yako kinyume na Mungu, hayana habari na Mungu, ni macho ya asili, hayaoni chochote kwa sababu ni ya mwilini, na tunajua mwili huu hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati wote mtu anapotembea akitumia macho ya mwilini tu peke yake, hawezi kuongea mambo ya mbinguni, kwa sababu macho ya mwilini hayana habari hiyo. Kwa hiyo jambo la mojawapo ni kwamba yana hofu. Tabia moja ya macho ya asili yana hofu, alafu yana shaka. Mojawapo ya tabia za macho ya asili, kwanza moja ni kwamba hayajui Mungu. Ya pili, tabia nyingine ni kwamba yana hofu na pia yana shaka. Kwa hiyo mtumishi huyu wa Elisha alipoona kwa macho ya asili akaogopa. Ni macho ya asili, hayana imani. The Bible says, for we walk by faith and not by sight. Macho ya rohoni ni macho ya imani. Unaweza kuona vitu visivyopo kana kwamba vipo ndani ya macho ya rohoni. Kwa hivyo Elisha alikuwa ametulia tu, akikaa pale anajua maadui ndio wale wamekaa. Alafu rohoni pia anaona jeshi lingine, analiona kwa urahisi kabisa, ndio hilo. Macho ya rohoni. Na macho ya rohoni yanafanya kazi kupitia kwa mind na kupitia kwa moyo wako. Kupitia kwa mind na kupitia kwa moyo wako. Biblia inasema ya kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili wasije wakaona wakaelewa. Ikiwa injili imesitirika kwa wale ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Hayo ndo mtu aokoke huwa kabla hajaokoka anapofushwa fikra zake. Kwa hiyo hawezi kuona ukweli na nuru ya Mungu mpaka macho yake atakapotiwa nuru aanze kuona, ndio apokee uokovu. Siku moja mtumishi wa Elisha, wakati ambapo alienda kumponya Naamani, ni Elia ama ni Elisha? Elia. Gehazi akarudi kwa Naamani kwenda kuomba zile zawadi. Alafu mtumishi wa Mungu anamwambia, je, macho yangu moyo wangu haukwenda pamoja nawe wakati ulienda kupokea zawadi za yule bwana? Moyo wangu haukuweza kwenda pamoja naye. Gehazi ameenda kinyemela, amerudi kisiri kwenda, kwa sababu Elia ametoka kumponya Naamani, Naamani akataka kutoa zawadi, Elia akakataa na wakaondoka. Wakati ameondoka, huyu mtumishi akaenda akaangalia, akasema hizi zawadi utaziachaje hivi, lakini wacha nirudi ili niende nikazichukue zile zawadi. Amerudi mtumishi wake, mtumishi wa Mungu anamuuliza ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa hapa hapa.
Anamuuliza, je, moyo wangu haukwenda pamoja nawe wakati ulienda kupokea zile zawadi? Ina maana ya kwamba macho yake Eliya yalikuwa yanamuona, japo amemwacha pale, lakini kuna macho ya rohoni yanayoweza kumwandama mtu yamuone. Tabia za macho ya rohoni. Sasa tusiende mbali sana, lakini tunapata kuona ili tupate kuendelea vizuri katika hii safari, inatupaswa tuwe na macho ya rohoni ili tuweze kufaulu na kuendelea vizuri. Unaona, tukiwa hapa kuna macho, kuna kuona kwa aina mbili. Kuna kuona kwa aina mbili, na itategemea umeweka uzito katika kuona kupi ili uweze kufaulu. Ukiweka uzito katika kuona kwa macho ya asili, utavunjika moyo, utakata tamaa, utaogopa, utakuwa na shaka, kwa sababu unaona kwa macho haya. Unafika, unaona watu hawajafika, tayari unaanza kukata tamaa. Unafika, unaona ni kama watu hawaji kanisani, unaona kwamba ile halifanyiki. Macho yako yanakwambia angalia, hakuna mtu. Macho yako ya asili yanakwambia angalia, hakuna kitu kinafanyika. Macho yako ya asili anakwambia angalia, watu hawapendi. Macho yako ya asili, unaanza kukata tamaa. Lakini huwa macho ya asili yanashindwa nguvu na macho ya rohoni wakati unaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Nikupe mfano mmoja, wakati ambapo Eliya alimtuma mtumishi wake aende aangalie kama mvua inanyesha. Kama mvua inanyesha, kama wingu lipo, samahani. Katika First Kings chapter 18, First Kings chapter 18, nafikiri tusome pale kwanza mstari wa 43 na 44 tuone pale. Akamwambia mtumishi wake, verse 43, First Kings chapter 18 verse 43. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema aje? Hakuna kitu. Huyu ni mtumishi ametumwa aende angalie. Akarudisha habari, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Haya ni macho ya kwanza, macho ya asili. Ametumwa mara ya kwanza, ameangalia tu sky. Amerudisha hakuna kitu bwana. Akaenda mara ya pili kwa macho ya asili, kaangalia, huyu ananituma, kuna nini? Si sky iko clear hii, hakuna kitu. Anarudisha mara ya pili ripoti, sioni kitu. Mara ya tatu hakuna kitu. Macho ya asili hayo. Lakini Eliya alipokuwa ameweka kichwa chake katikati ya miguu, alikuwa na macho mengine ya rohoni. He knew it is going to rain. Alikuwa ameshaiona hiyo mvua. Na kwa hivyo anapomtuma yeye haangalii, haimvunji moyo mara zile sita. Unaona, kama angekuwa hana macho ya rohoni angekata tamaa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anasema sidhani basi kuna kitu. Lakini Eliya hakutumia macho ya yule bwana yale ya asili. Anasema endelea kuangalia, mimi ninajua, nishaiona hii mvua katika roho, katika macho ya rohoni mvua ipo. Lazima itanyesha. So Elijah was praying with a lot of confidence. Tabia moja ya macho ya rohoni ya kwamba huwa ina ujasiri, ina boldness, confidence na ina faith kabisa. Kwa hiyo it was macho ya asili versus macho ya rohoni. Eliya na macho ya rohoni, mtumishi wake na asili. Ilibidi aweze kuya overcome macho yale ya asili kwa kumtuma tena, nenda nenda, sitaki kusikia habari za kwamba hakuna. Mimi ninakwambia kutanyesha, na kwa hivyo nenda uangalie hata mara saba. I know it has to rain, maana ninaiona katika macho ya rohoni. Kwa hivyo baada ya mara saba inamwambia kwenda enenda tena hata mara saba. Verse 44 inasema ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari. Sikiza ripoti anayoileta, anasema nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Hiyo ndio ripoti anapeana. Haoni kitu kikubwa hapo katika hilo wingu. Kwanza mara zile sita za kwanza aliona the sky is clear, hakuna kitu. Alafu mara ya saba anaona kawingu kadogo na anairipotia Jinsi ilivyo, nimeona kawingu lakini size ya mdogo, size ya mkono tu wa mtu. So sikiza maneno ya Eliya kuhusiana na hiyo ripoti ya mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahab, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi amesema nimeona wingu dogo saizi ya mkono, lakini Elisha anasemaje? Kamwambia Ahabu atandike aondoke kabla mvua haija kuzuia. Eliya anaona mvua kubwa ya kuzuia mtu. Amen. Eliya anaona wingu kubwa, anaona mvua. Yeye haoni mkono mdogo, haoni wingu size ya mkono, anaona mvua ya kuzuia mtu. Alipoambiwa tu kuna wingu dogo limeonekana, akajua hiyo ni mvua. Kwangu hiyo ni muujiza, kwangu hiyo ni heavy rain. Tayari mambo yameshafanyika, hakuna mjadala hapo. Hakuambiwa basi endelea kwenda mpaka iwe kubwa. Hakusema kwamba sasa tuendelee kuomba mpaka itande mbingu nzima. Hapana. Akamwambia nenda, ukamwambia tandika ushuke, mvua isikuzuie. Verse 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawaje? Mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahab akapanda garini akaenda zake Israeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahab mpaka kuingia Jezreeli. Sasa hapo tumeona macho ya asili versus macho ya rohoni. Mkristo anastahili kuenenda kwa macho ya rohoni, kuona possibility, kuona matukio, kuona nini? Yaani kuona jambo likitokea. Unapokuja katika maombi hivi, kile unachokiombea unakikumbatia kabisa, ya kwamba hivi kinatokea, hakuna shaka pale. Kwa hiyo Eliya tunaambiwa kwamba verse 41 ukisoma, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Kwanza angalia mstari wa 41. Kabla ya kutumana anga ikaangaliwe, Elijah saw this rain katika macho ya rohoni. Haleluya. Basi naye Eliya akamwambia Ahab, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Tayari hashaiona. He knows it's there. Tayari macho yake rohoni yanaona mambo. Basi Ahab akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudi kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake yale maneno. So wakati anapotia uso wake magotini, he was just actualizing what he has already seen. Tayari ameona. Haji kuomba abahatishe, no. Ameona na sasa ni kama ana switch on sasa, ni kama anaweka on mambo yafanyike. Tayari he knows what to expect, maana ameona tayari, ameshaona. Mtoto wa Mungu anapokuja mbele za Bwana anakuja katika macho ya rohoni akiwa ameona tayari. Tunakuja mbele za Bwana tukiwa tumeona tayari, tukiwa tumeona tayari, tukiwa tuna ujasiri tayari. Tunachokiomba tunakiomba kwa sababu tunajua kipo. Kuona, kuwa na macho ya rohoni yanavyoona. Kuna sehemu nyingine pia tunaiona wakati ambapo tunaangalia ile sehemu ya 2 Kings chapter 7. Hebu tuone hapo 2 Kings chapter 7, verse 1 and 2. Elisha akasema, 2 Kings chapter 7 verse 1 and 2. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Nani asema? Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akiegemea Akitegemea mkono wake, akajibu yule mtu wa Mungu, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini utakula. Hapa kuna tukio lingine. Elisha anazungumzia juu ya kitu kitakachokuwa kesho. Anaelezea kana kwamba kishatokea. Ametangulia kuona, anasema vile kesho kutakuwa. Yaani ni kama vile mwalimu nikwambie kesho kuna wateja 10 watakuja na kila mteja atanunua 1 2 3. Alafu kesho inatokea vile vile. Inamaanisha nini? Ya kwamba mimi nimewaona na ninawaelezea hata vile wamevaa, kwa sababu macho ya rohoni hutangulia kuona beforehand. Macho ya rohoni hayo. So Elisha kupitia kwa Mungu anamuonyesha, ndio muhimu wa kuomba, Bwana nifumbue macho. Kumbuka jinsi ambavyo Elisha aliombea mtumishi wake, naipenda sana ile, na wanamwambia Mungu, angalia huyu mtumishi wa Elisha alikuwa haoni hawa maadui, lakini ukamfumbua macho akapata kuona. Kumbe kuna kufumbuliwa macho. Mungu kuna ombi aliombewa na Elisha, akaombea Bwana mfumbue macho apate kuona. Na sisi tunaweza kujiombea tufumbuliwe macho tuwe tunaona. Sasa Elisha anaona vizuri hapa kupitia kwa Bwana, anasema kwamba Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii mpaka time. Kama ilikuwa ni saa 4, anasema by kesho saa 4 kutakuwa ABC. Jicho la nabii hilo linaona before time. Bwana, yani jana ulipokuwa unasema hivi haya mambo nani alikwambia? Hebu fikiria sasa, mmeamka asubuhi yake na ghafla muujiza, of course tunajua vile kulifanyika, jinsi ambavyo wanaukoma wanne wale waliotembea na miujiza ikafanyika na watu wa Shamu wakaondoka wakawa na chakula tele, kikawa rahisi kwa sababu watu wamefukuzwa kupitia, yani Mungu alijua atafanya nini. Alafu ukae pale umuulize, hivi Elisha, kweli tumeona chakula kimeshuka kimejaa tele, tunakula mpaka cha kumwaga kiko tele. Jana tu tulikuwa tunakula mavi ya njiwa na kichwa cha punda, na wewe ukasema leo, na hata yule bwana akakudoubt na ukamwambia ataona lakini hatakula, na kweli tumemkanyaga tu kung'ang'ania mpaka amekufa. Hivi Elisha, haya mambo uliyajuaje? Ana macho ya rohoni yanayoona kabla ya wakati. Haleluya, yanayoona kabla ya wakati. Sasa hebu fikiria hiyo, Mungu akakupa akakufumbua macho kama alivyomfumbua mtumishi wa Elisha, akamfumbua macho usiku wa leo, kama vile ambavyo Elisha alimwombea mtumishi wake afumbuliwe macho. Tumuombe Bwana atupe macho ya aina hiyo, kwa sababu haya macho tukiwa nayo hayana shaka, huwa hayaogopi na yana uhakika. Bwana asifiwe. Tukija hapa tukiombea kitu, tunakiombea na uhakika. Eliya alitia kichwa chake katikati ya magoti, na kabla ya hapo alikuwa ashatamka vile kutafanyika. Saa hiyo anapoomba sio atanang'ana na Mungu na kuomba ulete mvua na kwa aliona, na yeye sasa anaomba na uhakika. Hebu fikiria tukiwa kwenye mkesha huu tukiomba na ujasiri huo, tayari unaomba ukiwa umeona. Bwana, ninakushukuru kwa wale watu ambao umejaza hapa kanisani. Asante kwa kufungua yule mzee, asante kwa kufungua yule kijana. Unamuona tayari, hata kabla ya kumwombea tayari unaanza kushukuru Mungu kabla. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba wakati Yesu alipoletewa mikate mitano na samaki wawili akamshukuru Bwana, halafu tayari akashukisha watu wakaanza kula. Yaani hapo hakumwambia Mungu ninakuomba, tayari anajua vile baba yake anaweza kufanya, kwa hiyo anashukuru. Na ndio maana tunaambia kwamba tusisumbuke kwa jambo lolote, lakini kwa kila jambo hoja zetu kwa kusali, kuomba na kushukuru, hoja zetu zijulikane kwa Bwana. After all, Mungu anasema ya kwamba mambo haya Mungu anajua tunahitaji, alafu anashughulika sana nayo. Yaani hata tunaweza kwenda mbele za Bwana tayari tukimwambia Baba, ninakushukuru kwa kuwa mapenzi yako ni watu wajae hapa, na ninakushukuru kwa kile unafanya. Bwana, ninakushukuru kwa sababu mapenzi yako ni wanaume wa hapa wafunguliwe.
Asante kwa vile unawafungua na unaanza kutabiri, hapa kutakuwa na wanaume, hapa kutakuwa na kina mama, hapa kutakuwa na vijana. In the spirit umeanza kuyaona, na unajua tunaambiwa kwamba wawili wakipatana kwa jambo hapo mbinguni, hapa duniani, na kumwomba Mungu atawapatia. So fikiria, we can cause things to happen kwa sababu tumeamua, tumepewa funguo. Hiyo ndio inatutia nguvu kwamba tumepewa funguo. Tukifungua hapa duniani, mbinguni inafunguliwa, na tukifunga mbinguni inafungwa. Na inaongeza kusema wawili watakapopatana kwa jambo na kuniomba nitawapatia. Kwa hiyo Eliya akakusudia, ameomba for 3 years and a half mvua isinyeshe, ikawa hivyo. Na sasa imefika inastahili kunyesha, anatangaza Ahab, kula unywe, mvua inakuja hapa sasa hivi kubwa. He knew what he was saying kwa sababu he was so connected. His spiritual eyes were so open, he could see, na anaongea kwa ujasiri. Kwa hiyo pale akataka tu kuthibitisha when is the exact time ambayo mvua inaanguka. Hebu kaangalie, ni kama wageni ambao unawatarajia. Ni kama wageni ambao unatarajia, wamekuhakikishia sasa hivi tumefika eneo fulani, sasa hivi tumesongea, tumefika eneo fulani, na unaanza kutuma mtoto, hebu kaangalie kama wako hapo nje. Ah, bado. Ah, okay. Hebu kaangalie labda wamefika. You know, haubahatishi kwamba wanakuja, you know wanakuja. You are just confirming ya kwamba kama wamekuja tutoke tukawalaki. Hebu angalia kama wamefika hapo nje. Kwa hivyo ilikuwa ni kama hiyo. Ni kama Elisha tu, Elia anamwambia mtumishi wake, hebu kaangalie mvua hapo kama imefika. Because this is time. Kaangalie ndio kama inaanguka hapo. And Elia anaongea, kaangalie tena mpaka mara 7. Alipoiona ndio hao tayari akajua wageni wangu ndio wamefika. Haya, kaambie mzee akimbie kabla mvua haijamuwai. Spiritual eyes zinaona before time na zina uhakika wa kile inaona. Ni raha sana. Elisha akiwa amekaa hivi anajua hawa maadui ni bure tu. Mimi nikiangalia katika macho ya roho naona jeshi kubwa upande wa kwangu, kwa hivyo hata sina la kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inatutia moyo sana, inafurahisha sana wakati tumekuja kwa maombi design hii, tukiwa na ujasiri kujua what we are praying for, we are sure ya kwamba Mungu atatupatia. Wakati mwingine mazingira yale yako hayalingani na kile ambacho uhakika wa kile kitatokea. Na hii inapelekea Mkristo kukata tamaa kwa sababu ya kile anachokiona kinakaa kana kwamba kinatishia kiasi. Nikupeleke kwa sehemu nyingine katika Exodus chapter 14, tuone jambo pale Kutoka 14. Tumekuja kwa ibada na tuwe na muda mzuri tu wa kuwa mbele zake. Bwana asifiwe. Exodus chapter 14, tuone jambo moja pale, macho ya asili na macho ya rohoni. Kutoka 14 verse 10 hapo tuone tupate kuelewa kuona jambo moja zuri hapo. Wamisri, tuanze verse 9. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi. Halafu verse 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua nini? Macho yao ya asili hayo. Sasa uone waliona nini. Wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Tabia ya macho ya asili, yana hofu, yanaogopa, huwa hayaoni Mungu, hayaoni msaada wa Mungu, huwa yanaona kumalizwa na adui, huwa yanaona hasara, yanaona hatari, hayaoni msaada. Kumbuka mtumishi wa Elisha alipoona wale maadui alisema, tufanyeje? Tumezingirwa. Hakuongea imani, alihofu. Hapa tunaona tena hofu. Wakainua macho yao ya asili wakaogopa. Macho ya asili hayana imani, hayatii moyo, huwa yanakatisha tamaa, yanatisha, yani hivyo tu, ni macho ya asili. Sasa wakaogopa.
Wakamwambia Musa maneno mengi pale, oh, afadhali tungekufa jangwani. Angalia vile wanamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilo kuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Kumbe hata walikuwa wameona tutakufa tu jangwani. Macho ya asili hayo hayana imani, hayana matumaini. Verse 13, Musa akawaambia msiogope. Sasa haya ni macho ya rohoni, anaona tofauti, yeye haogopi. Anawaambia msiogope, simameni tu mkauone uokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Macho ya rohoni yanaona msaada, yanaona Mungu. Yanaona Mungu zaidi ya shida. Ukiwa macho yako ya rohoni yako wazi siku zote katika shida yako, utakuwa unaona ukubwa wa Mungu juu ya shida yako, zaidi ya shida yako. And that is what keeps the Christian going. Kwa hiyo kama Musa angeogopa na aanze kusema na kweli tutafanyaje, aanze kutapatapa, ingekuwa shida. Lakini thank God the leader alikuwa na macho ya rohoni kama vile Elisha alivyomtia mtumishi wake moyo, naye Musa anawatia moyo, anamwambia mnakosea, msiogope, macho yenu yanaona adui, nitawaambia cha kuangalia, nitawaambia kile mnastahili kuona, nyamazeni kimya mkauone. Imesema mkaone, mkaone wokovu wa Bwana. Imesemaje pale? Verse 11, verse 13. Musa akawaambia msiogope, simameni, simameni tu mkafanya nini? Mkauone uokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Mnakosea nyinyi kuona maadui wakija. Acheni niwaambie kile mnastahili kuona. Nyamazeni muone uokovu wa Bwana. Kwa hiyo unaona kwamba macho ya asili anaona adui akija, lakini hapa kuna mtu mwingine anasema katika hawa maadui nione uokovu. Nitaonaje uokovu? Naona tunazidi kukaribiwa. Kuna macho ya rohoni unastahili kuwa nayo, nastahili kuwa nayo ili nione matumaini katika kila tatizo langu, nione Mungu mkubwa. So when Moses was looking at the enemy, hakuwa anaona maadui, alikuwa anaona vile watakavyoshughulikiwa na vile mambo yatakavyokuwa. Bwana asifiwe. Kumbe ukiwa na Mungu utaacha kusikitika. Je, nilikuwa namwambia mtu mmoja ya kwamba wakati ambapo nimeibiwa kuku mkubwa na mtu mmoja akaniambia pole, lakini nikasema pole sio kwangu mimi, pole ni kwa huyu aliyeiba, kwa sababu atakavyoshughulikiwa hatapenda. Kwa hiyo mimi nikawa na amani, kwa sababu mimi nina ahadi ya Bwana ya kwamba nisishindane na mtu mbaya, Mungu anashughulika kwa niaba yangu. Kwa hiyo ikitendeka hivyo, mara moja nakusanya amani yangu, natulia, maana nilishaambiwa ikikutokea niachie mimi, nitashughulika. Kwa hiyo mtu mwingine anataka akupe pole, usikitike, oye imeenda yeye kubwa, hasa hapana, anajua ni kubwa na amesema ya kwamba atakushughulikia. Kwa hiyo katika tukio hilo, badala ya kujisikitikia, macho yangu ya rohoni yanaanza kuona ile adhabu itaangukia yule mtu, na tayari ninapata jibu la kujua la kumjibu mtu kumwambia, wewe haungenisikitikia mimi, ungeangalia kile kitaangukia yule, yule ndio ungesikitikia. Macho ya rohoni anaona vitu vingine. So Musa anaona wenzake wana wa Israeli wanaona tumekwisha, tumekutwa na adui, wameinua macho wakaona adui akija, lakini Musa yeye akiangalia anaona wokovu wa Bwana. Tofauti ya kinachoonekana kwa macho ya asili na macho ya rohoni. Natamani sote tuwe na macho ya rohoni, ya kwamba tuonapo weusi tunaona mwangaza unaokuja. Biblia inasema weeping can endure for a night but joy comes in the morning. Walio na macho ya asili tu huwa anazingatia giza vile limezidi. Hey, ili giza jamani, tutafanya nini? Ili giza. Wanasimuliana juu ya uzito wa giza, lakini mtu wa macho ya rohoni Anaona light at the end of the tunnel. Anasema ya kwamba giza linapozidi ndio kunakaribia kupambazuka. Kwa hiyo mtu wa rohoni anaongea matumaini, anasema si mambo na giza, hivyo ujue tumekaribia kupambazuka. Mtu wa rohoni anaona asubuhi, haoni giza la saa 9 na saa 10, anaona asubuhi iliyokaribia. Haleluya. Mtu wa rohoni haoni kuwa amewekwa na njaa, anaona kwamba chakula kinaelekea kuiva. The more we stay, the more chakula inazidi kukaribia, kwa hivyo tukukaribia kusaviwa. Na kuna wengine huwa wanaondoka kabla ya wakati. Tumengoja sana, kumbe wakati wanaondoka ndio sasa inapakuliwa, lakini wameondoka. Hawajui kwamba kwa kadri tumekaa ndipo tumekaribia muujiza wetu. Umekaa, umevumilia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, giza limezidi. Ndio unakata tamaa, ai jamani, hili giza limezidi bwana. Na kumbe yale masaa umeenda ndio mengi, yaliyosalia ni machache. Kwa hiyo aliye na macho ya rohoni anaona pambazuko likija, haoni giza lililozidi. So when Moses looked at the Egyptians, hakuona jinsi jeshi lile litawaangamiza, bali aliona jinsi ambavyo watakavyoshughulikiwa. Na ndio maana anasema ya kwamba hamjui. Kama mungejua hawa Wamisri mnaowaona, mungejiweka vizuri, yani mungekaa mahali pazuri, muangalie vizuri vile watakavyofanywa, maana vile mnavyowaona hamtawaona tena. Kwa hivyo wanawafuata kwa ajili ya hasara yao, hawawafuati waangamize, bali wanawafuata ili waje waangamiziwe mahali mtawaona vizuri. Haleluya! Hivyo ndio Musa aliwaambia ya kwamba muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona, mara mlishaona tayari, leo hamtaona tena milele, hamhitaji kuangalia. Verse 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tuone kupiganiwa na Bwana, tuone suluhisho la Mungu, tuone vile Mungu atawaleta, tuone vile Mungu atawaokoa. Tuende mbele za Bwana na matumaini, tukijua Bwana, tumekaa na njaa huu muda mrefu, lakini kesho tunangojea jinsi utakavyowatumia wanaukoma wanne kuleta chakula tele. Hawa watu walikuwa na njaa kali mpaka wanakula mavi ya njiwa, wanakuwa na njaa kali mpaka wanakula kichwa cha punda. Elisha akazungumza neno la amesema, kesho time kama hizi wale mtakuwa mmetulia, kesho hii njaa inakwisha, chakula kinakuwa rahisi, mnakuwa vizuri. Bingwa mmoja ambaye ana macho yaliyopofuka ya asili akasema haiwezekani hii, hata Mungu akafungua madirisha ya mbinguni, jambo hili haliwezekani. Akaambiwa basi una doubt Mungu utaona, lakini hutakula. Elisha saw the miracle. Huyu mtu mwingine anaona hii njaa tumeizoea na tumekaa kwanza kujanyesha, watu wakapanda lini na nini, hiyo mvua, hii kitu haiwezekani. Lakini Elisha alijua ya kwamba Mungu tuliye naye anaweza kufanya anything, na kwa hivyo sasa anajua, vumilieni tu, kuleni hiyo mavi ya njiwa hivyo, lakini ndio mwisho. Kesho time kama hizi mambo ya njiwa, mambo ya kula mavi ya njiwa hayatakuwepo, mambo ya kichwa cha punda haitakuwepo, ni chakula kwa wingi. Kumbe Mungu ashapanga vile atatimua watu na waachiwe kambi bure. Yuko Mungu wapendwa, Bwana asifiwe. Yuko Mungu wapendwa, atufumbue macho tuwe tunaona yale mambo ambayo yako, yale ambayo unapoona kwamba unaomba ni kama mambo hayafanyiki, anza kuona ule muujiza vile unaendelea kuiva. Kuna wakati mwingine unaomba, unakazana, unaona ni kama hakuna jibu, ni kama Mungu amenyamaza. Ujue yuko karibu kuserve, yuko karibu kupakua. Uko karibu kupakua. Hivyo line umekuja na inaitwaje, ni foleni ndefu kabisa. Umeanzia mbali ukakuja, ikawa ni kama haisongi, ni kama haisongi, ni kama haisongi. Hatimaye umefika kabisa kwenye kaunta hivi uko kusaviwa. Ukate tamaa saa hiyo? Hapana, tayari umeanza kupata harufu kwamba uko karibu na wewe kupokea. Huu ni wakati wa kupata ujasiri zaidi na kujua kwamba finally nimebaki watu wawili tu, hivi ninaenda kupokea. Hakuna mtu anaondokaga time kama hizo, kwa sababu anajua nimekaribia. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Hatutachoka kwa kuchoka, hatutaumia kwa uchovu wa miguu ya kusimama sana, bali tunajua wamebaki watu wawili tushike sahani, wamebaki mtu mmoja tushike. Tumesimama, tumekuja kwa foleni ya watu 100, tumechoka kusimama muda mrefu, lakini sasa tumebaki wawili watatu. Kutoka watu 100 wamebaki wawili watatu. Kama wamebaki wawili watatu, sitachoka visigino, bali ninajua kama nimevumilia 97, watatu hapana, natoboa. Haleluya! Kwa hivyo naanza kujua kwamba niko karibu kupokea, naanza kujiandaa kupokea. Wakati wengine nasema kwamba Bwana, hii tumechoka sana, na keti naondoka, mimi naanza kujiandaa kupokea. Ndio muujiza umekaribia hivyo. Kwa hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya kazi, ndivyo Mungu anafanya kazi. Leo hii unakula mavi ya njiwa, kesho chakula tele. Leo hii kichwa cha punda mnagawanya mpaka mnachemsha na watoto mnakula, lakini kesho story tofauti. Tusiondoke wakati Mungu amekaribia. Kunaweza kukaa kana kwamba hakuna kitu. Tunakuja watu wachache labda kwenye mkesha, tunakuja tunasema Bwana, ile kanisa ndio Bwana limezidi kudidimia. Hii ndio watu kabisa, tulikuwa tunakuja watu 20, leo tumekuja 10, leo tumekuja 15, wanazidi kupungua. Kumbe muujiza unaandaliwa, mambo yanaenda ukiondoka ndio umeharibu, umekaribia kupambazuka. Kutakuja kupambazuka wakati umeondoka. Wale wanawali watano, wapumbavu watano wenye akili, wengine walikosa kubeba taa zao, walikosa kubeba mafuta ya kutosha, wengine wakajibebea. Na wakati ule wanasema mafuta yameisha, tutoke ndio tukaangalie kama tutapata mafuta. Wakirudi kumefungwa, hawakuweza kuona bwana harusi. Tuzidi kukesha katika Bwana, ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Sasa tu operate katika macho ya rohoni, tuanze kuona kile tunakiombea. Elisha aliona ile mvua anaombea kabla haijakuja. Haleluya. Elia aliiona ile mvua kabla haijanyesha. Wakati anaiombea alishaiona tayari na akatayarisha watu. Ni wangapi katikati yetu ambao watasema tuanze kujiandaa kwa ajili ya chakula tele kesho? Yaani kabisa tuanze kusema Elisha spoke about it even before it happens, kwa sababu macho ya rohoni anaona. Mungu atufumbue macho ya rohoni. Sisi ambao tumekuja tuanze kuona kwa niaba ya kanisa. Kuna wale wengine macho yao hayaoni, ni sisi tutawaambia Bwana, sisi uliotutanguliza kuona, Bwana wafumbue macho waone vile tunavyoona sisi. Haleluya. Hii tumepewa neema hiyo ya kuona kwanza, ndio maana tumekuja. Kwa hiyo hata tutakapoingia sehemu ya maombi sasa, tunaingia katika mtazamo tofauti. Hatuvuti vitu tukiomba taomba vije, lakini tunaanza kuviclaim, tunaanza kuvitangaza, tunaanza kuvideclare, kwa sababu ndani ya roho zetu vipo. Already the Spirit of God has spoken to us, na ndio maana tuko hapa. Ndio maana tunaomba kwa imani. We know this change is coming and so we are going to embrace it even before it happens. Hii kwamba kesho kukutana na mtu mwingine anakata tamaa, unamwambia unahitaji kufumbuliwa macho wewe, shida yako ni macho, huoni kama tunavyoona. Unapoona tunapokazana katika kesha kuna kitu tunaona. Haleluya. Unapoona nazidi kutia kichwa kwenye miguu yangu, hata nimetumana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado siondoe kichwa changu kwa katikati ya magoti yangu, ni kwa sababu kuna mvua nimeiona. Kama ningekuwa sijaiona ningekata tamaa wakati mtumishi anaenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, niseme sasa naomba bure. Hujaona chochote? Hakuna. The sky is clear. Mungu atajibu kweli? Mtu anaweza kukata tamaa, lakini he saw it before, na kwa hivyo anaiombea akijua it has to happen. Na sisi twende mbele za Bwana kwa ujasiri. Vitu vile vyote tunavyoviombea hatuviombei kana kwamba tunaomba viwe, bali tunaviombea kwa sababu vipo tayari. Amen. Tuko tofauti sasa, tumefumbuliwa macho, ameshatufumbua macho sisi. Tutamtia mtu mwingine kesho atakapoongea shaka. Sisi ndio Musa Mungu amechagua. Wakati ambapo wengine wanaona kumalizwa na adui, sisi tunaona adui akipigwa na Mungu akipata utukufu. Wakati wengine wanapoona giza totoro, sisi tunaona kupambazuka kukikaribia, maana tumetangulia kupewa macho ya kuona kabla ya wakati.
We know what is going to happen. Tumeshaiona asubuhi. Wale wanaolia kwa ajili ya giza hawaoni asubuhi, wanaona hapa hapa. Lakini sisi we see beyond the darkness and we see the morning. And so we talk about the morning na tuambia msiondoke, kuna pambazuka. Haleluya. Tumeshakiona chakula tayari, msiondoe sahani. Eh? Usiondoke kwa foleni, tayari tumeshakiona. We are sure of this line ya kwamba hii ndio halisi na hii ndio itatupeleka kwa kile tunachotaka. Tutie nguvu katika Bwana. Amen. Na Mungu ametupa ujasiri huo. Mungu ametupa ujasiri huo ya kuita vitu ambavyo havipo na vitakuwa. Yes, we will speak them. Tugeuze mtazamo hata tunapoingia kwenye awamu ya pili ya maombi sasa. From today, sasa unaanza kuviita vitu because God said and God saw. Hallelujah. Mungu akasema na Mungu akaona. God said let there be and there was. Kwa hiyo na sisi tumepewa ujasiri huo, let there be men in this church and there will be, kwa sababu tumepewa mamlaka hayo, tunawafungulia. If we need men, the number of men to be added into this church, we speak it out. We speak it. Let there be more men. And we keep on speaking it. And we see the men. Mungu anajua ni kina nani. But in the spirit, we are seeing the men. We can even thank God beforehand. And we tell God, thank you for these men that are seated here in Jesus' name. We will keep on doing that as fools. Mpaka mnawaona. Hallelujah. Elia anaombea mtu, kawingu kadogo kameonekana, na anamwambia kaambie mzee Ahab akimbie kabla mvua haijamzuia. Mtu mwingine angemgaza, bwana we nawe, kawingu kale, the sky is clear, jua kali hili, kawingu kale, mvua gani inazuia? He talked like a fool, but in the spirit he knows what he was doing. It was so powerful in the spirit. Ndio maana Biblia inasema kwamba hili neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. We speak like fools, but our foolishness works miracles. Hallelujah. Especially wakati tunapokuwa katika maombi namna hii, hapa ndio wakati wa kuumba vitu. Tunavitengeneza, tunavideclare, because katika vinywa vyetu kuna uwezo wa kuumba. Then we start creating men, we start calling men bila kukata tamaa. Tumeitana mara ya kwanza, we thank God for the men that are seated here. Mara ya kwanza, there is no one. Macho ya asili ya yule bwana anakuambia hakuna mtu. Kisha unasema, Father, I thank you for the number of men who are seated here. Unafungua macho yule bwana, anasema hakuna mtu. Father, I thank you. Unaendelea tu. Macho ya Gehazi, macho ya mtumishi anakuambia hakuna mtu. Mara ya kwanza, ya pili hakuna mtu, ya tatu hakuna. You keep on. Hatimaye mvua kubwa inaanguka. Hatimaye mara ya saba, because saba inamaanisha ukamilifu wa Mungu na saba inaweza kumaanisha mara nyingi sana. Ndio maana ikaambiwa samehe masaba saba mara 77 or something. Yaani hiyo ni zisizohesabika. So it may not be literally number 7, lakini inawakilisha wingi, yaani usikate tamaa. Kwa hiyo you keep on calling, you keep on thanking God for the men ambao wanaingia katika kanisa, una thank na unajua kila wakati ujue utakuwa unaletewa ripoti ya kuambiwa hakuna kitu. Amen. Hiyo ripoti uwe nayo makini. Utakuwa unaambiwa hakuna kitu. Macho ya asili hayakosi kukwambia hakuna kitu. Kuna mtu atakaye kuambia hii jambo unasema, hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni, hiyo kitu unasema kesho haiwezekani. Kuna watu wa aina hiyo. Lakini naye hiyo kitu akaipinga. Elisha akamwambia, wewe ndio unasema hivyo, basi utaona lakini hutakula. Kwa hivyo hutanizuia kutekeleza kile Bwana. Yaani mimi ninakwambia Bwana amesema. Kumbuka Elisha anasema Bwana amesema. Bwana asema. Alafu kibinadamu tu kinasema hiyo kitu hata Mungu akifungua madirisha mbinguni. Bwana amesema. Alafu wewe unapigana na Mungu kibinadamu tu. Ikawa itabidi stampede iwe juu yake and he was no more. And actually aliona ndio ile, lakini katika hali ya kung'ang'ana ng'ang'ana akakanyaga watu wakifikia chakula and he died, lakini aliona. Kwa hiyo nasikia inanitia moyo sana ndani ya maisha yangu na nisikate tamaa. Mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu mpaka niwaone wanaume wamekaa.
Amina.
Hakuna kitu mpaka nione vijana, bado ni Isaya tu. Wewe unaomba Bwana, unakuja kesha nyingine, Bwana okoa vijana. Macho ya asili ni Isaya tu. Kesho unasema hata ni yule Isaya na Rozi tu. Bwana leta watoto Bwana, ni Favor na B tu. Unaomba tena, unaomba bado ripoti ukosi. Now what you do, you keep on. Wewe achana na ripoti ya hakuna kitu, wewe ona mvua kubwa. Amen. Ona mvua kubwa. Elisha akasema kuna mvua kubwa, ambie Ahabu akimbie, mvua kubwa itamzuia. Na kweli maandiko yanasema kwamba after mara wingu jeusi likatanda na mvua ikaanguka kubwa kweli kweli. Ilikuwa imeumbwa na mwanamume. Haleluya. Yuko mwanamume, vile anasema Eliya akiwa binadamu kama sisi aliomba mvua isinye miaka 3.5 na baadaye akaomba ikanyesha tena. We can create. Haleluya. Tunaweza kuumba. Mungu ametupa mamlaka makubwa. We can change this church tukitaka sisi wenyewe. There are things that we don't pray for them to happen, but we command them to be. Haleluya. Tunaviamuru viwe, kwa sababu mamlaka tuko nayo. Kumbuke miaka 3.5 ni Eliya alisema kwa neno langu. Unaona, hakutanyesha mvua kwa miaka 3.5 kwa neno langu. Because he believed in his word. His word is so powerful. And that is actually what happened. Na wakati muda huo umeisha, it had to start raining by his word. Akatangulia kuisema, akawaambia kula unywe, mvua inakuja. Amezungumza. Alafu kuzungumza, anaenda kuwasha generator, mvua ianguke. Anaitia kichwa kwenye nini na anangurumisha. Nasema angalia huko kama sprinkling imeanza. Angalia kama tayari mvua imeanza kunini, maana nishawasha huko. Sema bado maji hayajafika, hamna, akaangalie tena maji yanakuja huko. Nishawasha huko, mambo yanakuja. Kidogo akaona sprinkler imeanza kuzunguka na ndio hivyo achangamka. Lakini he had to create it. Today and tonight God is encouraging us, anatutia moyo. Mungu ametuleta hapa kwa makusudi, and we thank God because of the authority ambayo Mungu ametupatia. God today is opening our eyes, and let us keep on praying to God. Open our eyes. Father, we want to walk by faith. May our faith be seeing. May we develop sight in the spirit, that we may see, we be seeing things in the spirit. Ili tuwe tunazungumza vitu vile watu wengine hawaoni. Bwana asifiwe sana. Tonight nataka tu tufike hapo. Hii topic labda hii tutaiendelea wakati mwingine Mungu atakapopata nafasi, lakini leo nilitaka nigusie tu habari hizi kwa sababu nisikia ndani ya moyo wangu zikinitia moyo sana kuona kwamba wow, so we can decide how things can be. Tunaweza kuamua vile vitu vitakaa kwa sababu Mungu ameshatupatia authority. We can. Alafu sasa imetufundisha kwamba husemi mara moja ukakosa ukakata tamaa. No, you keep on mpaka uone. Elijah kept on praying, kept his head between his knees. Tatumana anaambiwa hakuna kitu, hakuna kitu, lakini hakung'oka pale. Asema hiyo mvua nimeiona, nishaizungumza, and I have to see it. What I have said I have to see. You speak, you see it. You speak, you see it. Katika Genesis inakwambia, and God spoke, and God said, and God saw. And God said, let there be, and there was. Chochote alichokisema kiwe, kikawa. So we speak, let there be this and that in the church, and it shall be. Na shetani atakaa aseme, hapa nimefikishwa mwisho, nimeshindwa, nimeshindwa. You speak deliverance, you speak liberty to the families represented here. Familia za wapendwa zifunguliwe. Natangaza kufunguliwa kwa wale wanaume kwa jina la Yesu. Unakaa kesho humuoni, unasema hamna shida, nimesema yule mwanaume nataka kumuona hapa, huyo mwanaume yuko hapa, anakuja, ninamuona hapa kwa jina la Yesu. And you keep on mpaka siku namuona amekaa. Elijah kept on saying mpaka ile mvua akaiona. Hakujali kuambia kwamba hakuna, hakuna, hakwenda kwa maneno hayo. Yeye alimwambia Bwana, enda mpaka mara 7. I know what I'm saying. Enda mpaka mara 7. It has to rain, na kwa hivyo sibahatishi. Sitegemei ripoti unayoniletea, ni mimi unisikie. Acha kuchoka kwenda. Pengine alianza kuchoka. Hai, Bwana, hakuna, hakuna. Nenda hata mara 7. I know what I'm saying, and the rain has to come. Mara ya 7 akaona tayari mambo yakawa. He was through. So tonight Mungu ni mwema.
Anatutendea mambo makubwa sana because tunakwenda kuyasababisha. Jambo moja linatia moyo ni kwamba unaweza ukaomba leo, kesho ukapata ripoti hakuna kitu. Haimaanishi mvua hakuna. Amen. Haikumaanishi mvua hakuna, haikumaanishi mvua hainyeshi, hata ilinyesha. Ipo, ipo, ipo. Haleluya. Ipo. Kuzingirwa kwa maadui haimaanishi ndio kushindwa. Kuja kwa Misri haimaanishi ndio kuangamizwa kwetu. Hamna. Mungu yupo. Geuza kuona kwako, uache kuona ukubwa wa adui, uone mkono wa Mungu ulio hodari juu ya adui. Alafu nasema kujeni tu, mtajiletea shida wenyewe. Siogopi hivyo mnakuja, nataka mkusanyike kabisa, mmalizike, muingie kabisa vizuri. So you can imagine wakati Musa ametulia hiyo, anasema wana wa Israeli wamevuka, alafu wa Misri ndio wanaingia, anawacheki tu, okay, mmeingia nyote. Alafu waambiwa Bwana, nyosha fimbo yako. Kwa hiyo wameshaingia wote kabisa. Alafu ananyosha mkono, alafu anafunikiwa. Alafu it's like anawaambia wa Israeli, can you see what I told you? Kuja kwao walikuwa wanakuja kuangamia, hawakuwa wanakuja kuwafikia. Kasi ya adui towards you haimaanishi ndio maangamizo yako. Hapana, ni kwa ajili ya hasara yao. So tonight tuwe na muda mzuri mbele za Bwana, kwa sababu Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.